Karibu tena wapenzi watazamaji, niwapakulie yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante sana kwa ile support ambayo mnazidi kutupea, kwa sababu as we speak right now tuko 86,000 subscribers, na matumaini yetu ni kwamba January or February 2025 upate kwamba at least tuko 100,000 subscribers. We can't reach there without you subscribing, without you sharing our content, ladies and gentlemen. Kwa hivyo please usiwatch video bila ya kupiga subscription. Pole sana kwa kuweza kutumia muda wenu kuwaomba mpige subscription. President Ruto, rais wa taifa la Kenya, alianza ziara yake ya siku 3 katika jimbo la Gusii. Nikizungumza Gusii ninamaanisha Kisii County and Nyamira County respectively. Kwa wale ambao mnatufuatilia hapa, asubuhi niliweza kuunda nikawaeleza mahala ambapo Rais Ruto atatembea siku hizi zote tatu na ile miradi ambayo ataifungua akiwa Kisii County and Nyamira County. Akiwa Nyamira County, President Ruto ni mtu ambaye hata kitu kama akijaweza kufanyika atawaambia wananchi. Akiwa Nyamira County, President Ruto kuna kitu ambacho aliweza kukizungumza, kitu kile wananchi wa Nyamira County hawakuweza kufurahia nacho. President Ruto aliweza kuyazungumza haya akiwa upande wa Kiabonyoru Secondary School, mahala ambapo alikuwa ameenda kulaunch kujengwa kwa dormitory, kumaanisha kwa Kiswahili bweni. President Ruto alipigiwa kelele, alisomewa, alikuwa humiliated mpaka akaweza kujionea aibu. Kwa hivyo kile ambacho nakuomba, chukua hii sekunde yako moja uangalie kanda vizuri, ninarejea nikueleze mengi tena zaidi.
Faidi watu wa Nyamira County, tuhakikishe ya kwamba dunia hiyo inasonga mbele. Nyamira tumekubaliana? Nyamira tumekubaliana? Wale wanasema tumekubaliana, nione kwa mkono. Wale tumesema tumekubaliana. Hata mambo ya university hatujakubaliana. Tumekubaliana mambo ya university? Tumekubaliana mambo ya barabara tujenge, ya shule tujenge.
So, ladies and gentlemen, it is very clear that President Ruto was rejected, heckled, and the people and the residents of Nyamira County, Kiabonyoru, rejected Ruto's project. Ruto alikuwa anawaambia mmekubaliana, wanamwambia hapana, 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 because wewe na mimi tumeweza kuona anawauliza wananchi wanamfanyia hivi, hapana, wengine hawazungumzi, wanamwangalia tu. The few people who were raising their hands walikuwa wana raise hands kumkataza, hatutaki. The problem with our president, President William Ruto, ni kwamba anafanya kitu bila ya kuweza kuhusisha umma, without public participation. Na because of not listening to the ground, huwa unapata kwamba sometimes project ambazo anaanzisha kwa serikali yake zinakataliwa, wananchi wanazikataa, mahakama vile vile inazipiga marufuku. Take an example. Angalia, waliweza kupitisha mswada wa bajeti 2024-2025 haraka haraka, wananchi wakaukataa, si aliweza kuutupilia mbali. Rais wetu akaweza kupitisha mswada wa bajeti wa 2023-2024, wananchi wakanungunika hapa na pale, alipoweza kuongeza VAT kutoka asilimia 8 mpaka asilimia 16, but hakuwasikiliza. Tuliona juzi mahakama iliweza kuzika hiyo finance bill ya 2023-2024 kwa kuweza kumwambia kwamba he never did what we call public participation. Now, President Ruto has two problems. Problem number one, he does not listen or consult the ground. Huwa asikizi na kuulizia wananchi kile ambacho kinaendelea.
Huwa hawaulizii wananchi kabla hajaweza kufanya kitu. Problem number two, President Ruto has a problem ya kutaka kila project ikuwe yake. Hata kama kuna bafu ambayo inajengwa kwa shule, huwa anataka kwamba jina lake liweze kuandikwa pale. Let the truth be said, President Ruto huwa anataka kila project, hata kama ni kujenga bafu, choo ya shule, huwa anataka jina lake liandikwe pale. And that's why uliweza kumuona akiwa Kiabonyoru kwenda kufungua kitu ambacho kinaitwa dormitory ambayo inafaa kujengwa na area MCA, area MP and even the governor. Now, what was the problem up to until President Ruto was heckled in Nyamira County? Kiabonyoru. Ruto aliweza kupea Nyamira County kitu ambacho kinaitwa university. Watu wa Nyamira County wamekuwa wakilalamika kwamba Kisii County iko na university yao ambayo inaitwa Kisii University. Kwa hivyo na wao wanahisi kwamba wapewe university yao Nyamira County ili iweze kuhudumia watu wa Nyamira County, si ndio? President Ruto akawapea university. Now, leaders from Nyamira County hawajawahi kubaliana ni wapi ambapo hii university itajengwa. There are some of the MPs who are proposing that this university should be constructed upande wa Kiabonyoru area. Other MPs are proposing that that University of Nyamira should be constructed at Manga. The Nyamira County leaders, starting from MCAs, MP, senator, and the governor, have been coming together for a several meetings ili kuweza kujadili ni wapi ambapo university itaweza kujengwa because president aliweza kuwapea. Hawajawahi kubaliana, wameweza kuunda mikutano zaidi ya 10, hakuna matunda. Na nielewa, hakuna matunda. So kipindi ambapo President Ruto aliweza kuelekea Kisii, yani Nyamira, yeye aliweza kuzungumza yake bila hawa wabunge kuweza kukubaliana ni wapi ambapo university itajengwa. Nimekueleza kwamba kuna wale ambao wana propose kwamba university ijengwe upande wa Kiabonyoru na wengine wana propose kwamba university iweze kujengwa upande wa Manga. Now, the Nyamira governor and the North Mugirango MP Bwana Joash Nyamoko, wao wanataka university iweze kujengwa Kiabonyoru. But now these two leaders are blaming Matiang'i for sponsoring other MPs to force that university to be constructed at Manga area. But 90% of the Nyamira residents wanataka university ya Nyamira iweze kujengwa Manga. And that's why now uliweza kuona kipindi ambapo President Ruto aliweza kusema kwamba wamesema kwamba university iweze kujengwa upande wa Kiabonyoru, wananchi walianza kupinga. Wananchi walianza kumsomea Rais Ruto. Wananchi waliweza kususia kuzungumza na Rais Ruto, kitu ambacho ni embarrassment, kitu ambacho ni aibu kwa rais wa taifa. Let me ask you, the Nyamira people, do you think President Ruto is going to come another day after being embarrassed? Back to Nyamira leaders. You know, Nyamira leaders, mumeweza kupewa university. Sio university ambayo mtaenda kupigia Rais Ruto magoti, mumulilie, mumwambie kwamba tusaidie university. Alikwisha wapea. Now, the Nyamira leaders, huu ulikuwa ni wakati wenu wa kuelewana ni wapi mahala ambapo university itajengwa kabla Ruto hajaweza kuzungumza. Muelewane whether is Kiabonyoru or Manga. Now, ona, ameweza kupigiwa kelele, amekuwa humiliated, ameweza kusomewa. Do you think next round is going to come? And in fact, the Nyamira leaders, mkiendelea kubishana, mkiendelea kusomeana, The way nimeweza kuona viongozi wanarushiana cheche za maneno kwenye mkutano wa rais. Mwingine anasema kwamba university ijengwe Manga, mwingine anasema kwamba ijengwe Kiabonyoru. Mkiendelea kubishana hivyo, mtanyang'anywa hiyo university iweze kwenda mahala kwingine. Trust me, mtanyang'anywa hiyo university iweze kuelekea mahala kwingine. Back to the president. Mr. Ruto, kabla hujaweza kufanya jambo lolote, make sure that you listen to the ground. Make sure that you listen to the ground, uweze kusikiliza ground inasemaje. Ona sasa, haukuweza kuuliza kama wameweza kuelewana. Wewe umefika Kiabonyoru, umesema kwamba university ijengwe Kiabonyoru. Wananchi wamekataa, wananchi wamekuheckle. Embarrassment ni kwa nani? Ni kwako rais. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.